Iko jambo limejitokeza ndani ya mkoa wetu. Kumekuwa na baadhi ya watu wanatumia nembo ya chama ama jina la CCM kwa maslahi yao. Pata malalamiko kutoka mamlaka mbalimbali. Kuna watu wanakwenda wanajitambulisha, wanasema wao ni wajumbe wa CCM, wao ni viongozi wa CCM. Wengine wamekuwa wakitumia fursa hiyo kuomba fedha wakidai kwamba wametoka makao makuu, wengine wametoka mkoani. Naomba nitumie nafasi hii kuwatangazia umma na wanambeya wote kwamba hao ni matapeli, hao ni wababaishaji, na naomba wachukuliwe hatua kama wahalifu wengine. Chama hiki kinao utaratibu na chama hiki sio omba omba kwa staili hiyo. Wasikidhalilishe chama hiki. Hakuna mtu yeyote anayeomba mchango wa kwenda Dodoma au kufanya shughuli yoyote, hayupo. Kwa hiyo naomba mamlaka zote, RPC, OCD, kote mtakako wabaini watu hawa wachukulieni hatua kama wahalifu wengine. Lakini kuna wengine pia wamekuwa wakitumia nembo ya chama kwamba wao ni viongozi. Na nimeona kwenye ziara ya mkuu wa mkoa kuna mmoja amejitambulisha, anasema yeye ni mjumbe wa kamati ya maadili ya mkoa, jambo ambalo si kweli. Mimi ndio msemaji wa chama. Kamati ya maadili ya chama chetu ni chombo kikubwa sana, na chombo hicho kina wajumbe watano tu ndani ya mkoa, na hao watu wala huwa hataki hata kuwatangaza kwa sababu kazi yao ni maalum. Sasa huyo naye mimi naelekeza kama Chama cha Mapinduzi kwamba hana kinga ya CCM na asitumie CCM kama kimvuli. CCM ni chama tunaofuata utaratibu, kwa hiyo wana CCM wote tufuate utaratibu.